Kumekuwa na taarifa za uongo za kupotosha juu ya fedha ya CSR. Ndugu zangu, tumefanya vikao hapa, madiwani wote hawa kata tano, wenye viti wote wa vijiji na watendaji wa kata na vijiji tumewachukua hapa. Mimi nilienda kuomba kwa wale wanaharakati ambao wanafundisha mambo ya haki madini, tulienda Dodoma, wakakaa siku mbili, unasomewa sheria ya madini, kanuni zake na manufaa yake. Tukamaliza, tukarudi hapa tukasema mgodi huu unafanya kazi pia Kahama, na kuna mgodi mwingine upo Geita. Hawa viongozi wa kata hizi na vijiji tuliwachukua, na mgodi wakatoa gharama, wakaenda Kahama, wakaenda mpaka Nyang'hwale, wakaenda mpaka Msalala, wakatembelea miradi ya maendeleo, wakasomewa na kanuni, wakarudi hapa. Haikuishia hapo, imechukuliwa viongozi wa chama na serikali, halmashauri nzima wamepelekwa Geita, wakafanya semina, wakafanya ziara, wakapewa na kanuni. Sasa amekuja hapa kamati ya madini juzi imekuja, lakini wamekutana Dodoma, wakamwambia kanuni hazitungwi na mbunge, kanuni za serikali. Aliyesaini kwenye kanuni pale mwishoni anaitwa Doto Mashaka Biteko, alikuwa waziri wa madini, sasa hivi ndio naibu waziri mkuu. Wakapewa kanuni zile. Serikali ya mkoa na afisa madini wa mkoa amewaita hapa Nyamongo Ingo Sekondari, wakapitia kanuni zote zile, wakaelezwa mgao ulivyo wa asilimia 60 kwa 40. Chama wilaya kiongozwa na Ngicho, tumekutana hapa Ingo Sekondari, akawaambia Ngicho, kama viongozi wa chama kuna malalamiko, andikeni malalamiko viongozi wa matawi, leteni hapa wilayani, twende kwa Chandi ndugu yetu, ndio mwenyekiti wa mkoa. Haikufanyika. Chandi amekuja na kamati ya siasa mkoa hapa, tukaita kata zote, vijiji 11, madiwani wote. Chandi akatoa maelekezo, kama kuna malalamiko, kuna maoni, leteni maoni tuyapeleke kwa Mama Samia. Ndugu zenu walipanda magari wakaondoka, baadhi wakamwacha Chandi pale Nyang'hwale. Mara ya mwisho mimi nimekuja hapa nikamwambia ndugu zangu, kanuni kwa mujibu wa sheria ya serikali, sheria wametunga wabunge, kanuni za waziri, na kanuni hizi hazifanyi kazi Nyamongo peke yake wala Tarime, ni za nchi nzima. Wale wabunge wote wale wenye madini wanazitumia. Kama tuna maoni, twende tukawashawishi wenzetu watuunge mkono. Kilichofanyika hapa ambacho mnaambiwa na mnadanganywa ni kwamba mbunge amechukua pesa. Ndio maana tunasema mbona anaongea hapa, sema oh, eti Buyegi zimelima barabara. Sasa nakupa mfano. Huu mradi wa maji hapa ambao ulikuja juzi mlikuwa na malalamiko, wala hukuwepo mradi. Walikuwa wanakaa vikao hapa na mzungu, watu wanakunywa chai, mzungu anaongea Kiingereza, hawanialiki vikao. Nikamwambia mzungu, nikamwambia watu mgodi, lazima tuongee lugha tuelewane. Tumeingia kwenye vikao, ndio kuna maji pale ule mradi milioni 980, na wenye vitu wa vijiji wengine walikataa hela zikatwa kupewa kwa maji pale. Hii barabara ya lami ilikuwa ikamiliki. Mimi nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI hapa. Tumesimama. Leo unapozungumza hiyo VETA ilikuwa ijengwa Tarime mjini. Lakini imejenga hoja kwamba Nyamongo sisi tuna mgodi hapa karibu, mojawapo ya kozi ya mafunzo iwe ni kozi ya uchimbaji wa madini. Imeletwa hapa Nyamongo. Nenda wilaya zote, VETA inajengwa makao makuu ya wilaya. Tumeleta pale Nyabichune. Unapozungumza kwamba fedha zote zimeenda, nenda pale kiwanja zaidi ya milioni 500 tumeleta pale. Matongo sekondari iliyojengwa leo, yale majengo ya nyumba za walimu hayakuwepo, na walikuwa wameandika taarifa ya uongo. Nilisimama kwenye kamati ya bunge nikamwambia hii ni uongo, wakaleta fedha, imejengwa shule. Nenda kule Nyabichune sekondari. Sasa ndugu zangu, yako mambo mengi hapa. Nasema kwa sababu hamjawahi kuniuliza, vikao vile sialikwi, watu wanapita mtaani wanadanganya watu, lakini nataka niwaambie kama kuna mambo ya utetezi, na sijawahi kuwa na kigugumizi kusema popote, sijawahi kuwa muoga, kwa sababu mimi ni mtaalamu, najua nimekuwa serikalini. Mimi ninachokwepa ni kwamba mtu anaamua kutoa taarifa za uongo, kudanganya wenzake, anawagawa. Na nitawaambia, mmeuliza maswali hapa, mweke kwenye rekodi.
Vizuri. Hii habari ya ubaguzi huu una gharama zake. Hapa kwenye kata zetu hizi tuna kata 10 hapa tarafa ya Ingwe. Diwani wa kata hii alikuwa mwenyekiti wa chama wilaya Bugumba. Alipotajwa mwenyekiti wake, alipotangaza nia ya kugombea mwenyekiti wa wilaya, waliitana watu wa tarafa ya Ingwe, wakasema sisi hatutoi mgombea mwingine yoyote, tuna Bugumba. Wakashuka kutoka kwa Ingwe kata 10, wakawatafuta watu Inchage, wakamwambia tuna mgombea, zikawa kata 15. Wakaenda wakachukua Nchugu kata 5, kata 20. Hata ukimpinga unalia huwezi kumshinda. Alishinda hapo mara mbili. Sasa leo serikali ya Chama cha Mapinduzi, madiwani wa CCM, wenye viti wa mitaa wa CCM, na waziri aliyesaini sheria ni waziri wa Mama Samia. Leo mbunge useme kanuni imetoka, mbunge unapinga sheria hapo, utafuta chama kingine ndio upinge kanuni ya chama. Sasa ni serikali yetu, ila kama kuna mjadala tungeweza kufanya kwenye vikao. Sasa kilichofanyika juzi hapo, mnaambiwa hela imechukuliwa, na ndio maana wanawapotosha. Mimi nizuie, yani mimi mbunge unaweza kuzuia msafara wa waziri mkuu? Hivi waziri mkuu unamjua, unamsikia? Muomba nikasema hili jambo la CSR wala sio la mbunge, isipokuwa kwa mfano barabara hapa, mwenyekiti wa kijiji, unajua jambo usilolijua ni sawa na sikuagiza. Na katika jambo ambalo nimesikitika sana ni kupotosha watu wa Nyamongo. Msijitenge, msiwe kisiwa. Mimi siwezi kuwa mbunge wa kudumu, ite mmoja au mbili tu, na siishi milele. Leo watu wamezika mzee Mwinyi, sio miaka 98, mimi naweza kufika hata hapo. Mwenzangu amebarikiwa sana. Nataka niwaambie kama ndugu yenu, kwanza mjadala kwenye vijiwe wa kibaguzi mwache. Wache, kwa sababu hawa madiwani hawa kwenye baraza la madiwani tuna madiwani kata 26, tuna madiwani 35. Sasa akitoka mtu Bugumba huyu aligombea wenyekiti wa halmashauri, Godi Kigoi aligombea wenyekiti wa halmashauri. Una kata mbili, una madiwani wawili, na nyinyi mmependelewa kata mbili viti maalum wawili, kiutaratibu kata tatu kiti maalum kimoja. Lakini waligombea wote. Nikamwita Godi, kaambia Godi, nyinyi mnagombeaje watu wenyekiti wa halmashauri? Nani atamgombea kura mwenzake? Godi akateuliwa, akarudishwa jina, kura hazikutosha. Hivi aliyempa Godi mwenyekiti wa kamati ni nani? Sio mimi. Mwenyekiti yule ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi na mipango ya halmashauri. Miradi yote Godi Kigoi ndio mwenyekiti wa kamati. Lakini kwenye kamati ya fedha Godi ni mjumbe na Eliza Malemela ni mjumbe miaka mitatu mfululizo. Sasa ile kanuni kama imekuja madiwani wamepewa nchi nzima, inasema mgao wa asilimia utaenda kwenye halmashauri nzima, na sheria inasema wenye vitu vijiji hawezi kuamua, ni baraza la madiwani. Sasa ukienda wenzako unatoa lugha za kuwabagua, wakikutenga, ukigombea cheo cha wilaya ulipigiwa kura na nani? Nimeomba sana hapa Nyamongo kwamba nyie mngetaka kupata maelezo, mbunge nipo muda mwingi, nipo hapa jimboni, mngeniita tukazungumza. Sasa niseme kwamba haya mambo ya kanuni ni mambo ya serikali. Kamati ya bunge imetoa maelezo, tulisema utaratibu na viongozi wote walishapendekeza miradi. Sasa hivi nimeona hapa kiwanja, nimeona kijiji cha Kerende, fedha yote ya CSR 290 milioni 291, ile fedha yote wamependekeza kwenye barabara. Kama barabara hela ikija ya barabara wanapewa kata zote. Hela ya halmashauri ikigawanywa mapato ya ndani, wanaangalia mwaka huu tutapata shilingi ngapi, alafu wanauliza tuna kata ngapi? Kata 26. Kwa hiyo mgao kama ni milioni 100, kila mtu ni milioni 100. Kulima barabara, kutolima barabara wala sio mbunge. Mimi wakishapendekeza kwenye ngazi ya vijiji, wakaenda ngazi ya kata, wakaenda kwenye baraza la madiwani, mimi nachukua kabla ya lile, ninaenda kutetea kile ambacho kila kata imependekeza. Kwa kama barabara imependekezwa kwamba ilimwe hapa Kiwanja, ilimwe Murwambe, ilimwe si Murito, hakuna kinachozuiliwa. Ndio maana leo sekondari imejengwa Murito na tumeifungua na mimi nimeichangia, na hakuna mradi Nyamongo uliokwama kwa fedha zilizopo. Kama wenyeviti wa vijiji na madiwani Watapendekeza vipaumbele vya wananchi na wawashirikishe kwenye mikutano. Nataka nikwambie hakuna mradi ambao unaweza kukwama. Kwa barabara hazikulipa kwa sababu bajeti haikuwepo. Mimi niliingilia kati. Barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka Komaswa kilomita 45. Nimeongea na mgodi, inalimwa mpaka hapo kiwango cha Changalawe, lakini baadaye ijengwe kwa kiwango cha lami. Sasa kilichobaki hapa sasa hivi, ndugu zangu, haya magreda hata mgodi wenyewe nilikuwa nauliza, wanatuambia 80% ya ajira za mgodini hizi vijiji 11 ndio wamepata ajira. Nikawauliza, nyewe wananchi mnajua kwamba 80% ya wafanyakazi wadogo wadogo mgodini mmepewa ajira? Mnajua? Mmewahi kuambiwa kwamba hata kina mama 80% ni wa hapa hapa? Sasa hizo taarifa inatakiwa wenye vitu vijiji waitishe mikutano, wawaambie wananchi wapokee maoni kama ile atoa hapa Mwinyi yule yapelekwe. Na mkiwa na maswali mwambie tu diwani, mwambie mbunge kwamba tunataka mbunge tarehe fulani aje hapa tuongee naye, tuna maswali. Hata ile habari ya machozi hii imegeuzwa geuzwa sana. Wanasema oh, eti mbunge analia bungeni na apeleka kukura. Nenda kwenye YouTube, andika Waitara, alafu uone siku nimetoa machozi bungeni nilikuwa na hoja gani. Mimi niliuliza swali la kuhusu Mrambe, Nyamichere na Komalera juu ya fidia hii ambayo imelipwa kidogo. Naibu waziri amesimama bungeni ananiambia kwamba hawatalipa. Lakini wiki iliyopita tulikuwa na kikao na waziri wa madini wakasema wanalipa. Nililia maana na nyinyi mnahusika. Lile swali ilikuwa Mrambe, Nyamichere, Komalera. Ndugu zenu wanaposema viongozi ni kwamba huyu analilia wenyeji. Mimi nataka niwaombe hivi, sisi wote hapa ni Wakurya, sisi wote hapa tunategemeana, na bahati nzuri mnazaa na mnasomesha watoto na wanapaswa kuwa viongozi. Huyu mwenyekiti wa kijiji atapita, atakuja na mwingine. Mbunge mimi nitapita, atakuja na mwingine. Madiwani watapita, watakuja na wengine. Nataka niwaombe chonde chonde, maneno ya kibaguzi msiyatumie, yatatugawa. Na ukitaka kuona madhara yake, waseme kwa zingine. Unasema kwa nini ile kwa Kira wanakata 5 wale? Kwa nini ile kwa Iligi wanakata 8 wale? Kwa nini wenye basi wapate mgao wa CSR wanakata 5 hao? Kwa nini ende Inano? Inano kuna hapa Kiole, kuna Manga, kuna Komaso hapa Kenya kwa. Alafu kwa nini ende kule Nchugu ya kule juu? Mwema, Susuni, Umera. Kila mtu kwenye siasa ana mchango. Tuache tujenge mahusiano ili tuwe wamoja. Mkiwa na mgombea mzuri kesho Nyamongo akataka ubunge au ametengeneza mahusiano, sio abague watu, tutamunga mkono, tutamshika mkono. Na God nimemwambia mara kadhaa. Alafu lazima mfahamu, mwenyekiti Ngicho wakati anagombea mwenyekiti alipingwa hapa. Mwaka juzi anarudia uchaguzi alipingwa hapa. Mimi 2010, 2020, nataka nikwambie nilipata kura nyingi Matongo za chama. Kwa hiyo alikuwa ananiunga mkono na viongozi wa chama hapa Kemambo. Bogomba hajawahi kuniunga mkono wala Rashidi. Kwa hiyo akisema maneno leo sio bahati mbaya. Najua, lakini sio Wanyamongo wote. Huwezi kutaja leo, tutapata muda. Tukae hapa Nyamongo, tutaje miradi ya maendeleo, unitajie. Halafu niambie ni mradi gani tuzungumza, uondoe nguvu ya Waitara pale. Mimi nawapenda, mimi nawaheshimu, nipo wazi, nakaa na nyie. Mkiona maswali na mbunge, namba yangu ipo wazi, tuzungumze. Mwisho kabisa, nimeongea na Mheshimiwa Rais. Nimemwambia kwamba nipo kwenye mkutano Mrwambe. Na inaonekana PC alikaa na watu wa Mrwambe, akawaahidi kwamba askari watafuata sheria. Askari wanapofanya kazi yao watakuwa na mipaka, na askari hawatatumia nguvu. Kwa bahati mbaya, tarehe 29, pamoja na matukio huko nyuma, amepigwa risasi binti Neema Omari miaka 16. Hapa katikati imetaka kupindishwa kwamba eti kuna damu ya kuku na kwamba ni jiwe. Nimemwambia mkuu wa mkoa, yule binti amekutwa na risasi kwenye mguu wa kulia, kumbuswa hapo Nyamwaga. Amepigwa risasi nyingine Musoma Kwangwa, Ana risasi kwenye vidole kwa mguu wa kushoto Musoma. Tumekubaliana mtoto apate huduma, apate matibabu. Lakini makubaliano muhimu ni kwamba yule askari au wale maaskari kwa mujibu wa sheria wachukuliwe watatu. Ombi la mwisho, maana mkuu wa mkoa siwezi kumwagiza, lakini nimemuomba kwamba
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.